Bana, mimi naitwa Abdi Millionaire. Leo niko mtaani kama kawaida na jambo la muhimu sana. Sikiliza, kama unanielewa, kama unanijua Abdi Millionaire, nenda kunifollow kwenye Instagram, najua niko hivyo hivyo Abdi Millionaire. Sikiliza na wanangu hapa bodaboda leo. Bwana mwanangu ni aje?
Wala kwaje?
Kama kawa.
Swali.
Bana, sikiliza, mimi na jambo langu.
Naam.
Sema sasa nina picha moja hivi. Hii picha najua bado hujaiona na hujui ni nani mwenye picha hii. Nataka umwambie maneno yake, umwambie mwenye picha hii ukimwona, au mwenye picha hii kama unakumbuka, ni maneno gani ambayo unaweza ukamwambia, au ni vitu gani ambavyo unaweza ukamwambia kutoka rohoni na kichwani. Bana, maiki yangu kwanza hii hapa, shika maiki hii hapa. Sasa uko tayari nikuonyeshe hiyo picha?
Fresh.
Haya, kasema fresh fresh baba, huyo hapa huyo. Bana, mpe neno lake lolote lile.
Huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha.
Ehe.
Naam.
Ehe.
Mimi nampa bigi hapo.
Ehe.
Yuko vizuri.
Iko vizuri? Sawa sawa. Na lingine,
Namtakia kila la heri bwana.
si unajua tuko wapi hapa? Tuko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na unajua kwamba alishakuwa yuko Dar es Salaam hapa.
Nasema
Si unajua kwamba alishakuwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kashawahi kuwa mkuu wa mkoa.
Bana, kwanza niambie. Kwanza unayakumbuka yapi ya huyu mtu wakati yuko hapa Dar es Salaam? Yapi ambayo unayakumbuka?
Ni mazuri tu.
Au vipi?
Mengi.
Mengi.
Hapa tulipo ni wilayani CCM, jengo hili kalisimamia mpaka nimepelekea hatua ile pale.
Ehe. Sawa sawa.
Wale makubwa akayafanya.
Sawa sawa.
Na mimi naitwa Saidi Zuberi.
Bana, ndugu yangu unaitwa nani? Bana, kutoka kwa Saidi Zuberi lake ndo lilikuwa hili hapa.
Hamna shida.
Nashukuru sana mwanangu, nipe tano kama bodaboda. Sikiliza. Zuberi hapa ni bodaboda ambaye ana yani kichwa chake kinaelewa, anajua, anakumbuka mwenye picha hii kafanya nini hapa Dar es Salaam na huko aliko anafanya kitu gani. Bana, big up. Nasema hivi, niko na picha, watu wanaambie lolote lile kuhusu huyu mtu. Mimi naitwa Abdi Millionaire, unaweza kuniita Mnambanamba, huwezi kukosea. Nipo na wanangu bana, bana wanangu bana, mimi naomba neno kwenu. Sikiliza mwanangu wa Yanga, tulia basi kidogo kwanza.
Ndio wa Simba bwana.
Wewe mwanangu wewe Simba. Haiwezekani. Shika mic kwanza. Bwana sikiliza. Ete kameramani wangu sogea huko. Ete nasikia sija kuwa na Simba kama jano.
Hii Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
So unajua inawakera Yanga.
Mimi najua hao nawajua.
Eh.
Hao Mamelodi nawajua. Sasa sikia bana.
Mamelodi.
Mwanangu mimi na jambo langu. Mimi nina picha hapa.
Eh.
Nataka uniambie lolote kuhusu mwenye picha hii hapa. Lolote lile.
Eh.
One time. Uko tayari kumuona?
Eh.
Haya, huyu hapa huyu.
Huyu Paul Makonda huyu ni mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi ni Arusha.
Ehe.
Kwanza huyu jamaa namkubali.
Ehe.
Huyu jamaa namkubali, alafu huyu jamaa ni bonge la kiongozi.
Sawa sawa.
Kwanza kiongozi ambaye hana hofu.
Ehe.
Kiongozi ambaye ana kwanza yani hana hofu ya kuogopa mambo mengine tofauti na Mungu.
Ehe.
Kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu.
Ehe.
Na kiongozi ambaye anajua wajibu wake na majukumu yake.
Ehe.
Yaani ukimpa nafasi yoyote pale, yani popote unapompa nafasi anafiti.
Ehe.
Maana hakuna sehemu ambayo amepewa jamaa hajai akashindwa kufiti pale akaangusha.
Mhm.
Lakini pia miongoni mwa hili jambo ambalo mimi naweza nikaongea kwa huyu jamaa,
Eh. Eh.
nilikuwa natamani siku moja nikutane naye nimwambie kama ataona hichi ninachokiongea hapa, basi hiyo ndio kiu yangu siku moja nataka nimwambie.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Kwanza namshukuru sana kwa kitendo cha kuendesha operation ile kuhusiana na madawa ya kulevya, kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda kuangalia kwa mfano Dar es Salaam hapa wateja wamepungua sana, na wateja wamepungua kutoka kipindi kile yeye alipokuwa mkuu wa mkoa, alipofanya ile operation ya kukamata kamata watu wanaohusika na mambo ya kuuza unga.
Ehe. Ehe. Mm. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kutokana na lile amesaidia familia nyingi, amewasaidia vijana wengi na amesaidia pia nguvu kazi ya taifa, kwa sababu watu vijana wengi walikuwa wanaharibikiwa kupitia madawa ya kulevya.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Kwa sababu hiyo yeye alisaidia vijana wengi, wengine wameacha hayo mambo na wengine walikuwa pengine wangeingia huko, wameacha, wameshindwa kuingia huko kwa sababu hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kwanza kupitia jambo hili mimi jamaa nampongeza sana. Lakini pia nampongeza. Ukienda kuangalia kipindi kile yuko mkuu wa mkoa, jiji la Dar es Salaam ilikuwa chafu sana. In short. Yeye alianzisha operation ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Usafi. Naikumbuka hiyo, naikumbuka, nilikuwa sahau.
Mpaka leo hii bado inaendelea. Kumbe umesahau eh?
Nilikuwa sahau hiyo, kumbe na mpaka sasa bado inaendelea. Alianzisha yeye.
Yeye ndo alianzisha. Akaanza ile operation ya kufanya usafi kila Jumamosi. Ukienda Jumamosi siku kama ukiingia huko mjini kwa Kariakoo, Posta, ukiingia kwa Karume watu walikuwa hawafungui maduka yao mpaka wafanye kwanza usafi.
Usafi,
Sio umeelewa vizuri? Hichi kitu kwanza ilikuwa kizuri kwa sababu kinatengeneza afya, kuepuka magonjwa kama kipindupindu. Unaona eh? Kwa hiyo hizi zote ni jitihada zake.
Mwanamke apige hela.
Hizi zote ni jitihada zake. Ukienda kuangalia hiki kitu kilikuwa kama vile ni maoni yake, lakini sasa imekuwa kama sheria. Mpaka sasa hivi watu bado wanaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye ameondoka ndani ya jiji, lakini maoni yake bado yanatumika.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa. Na mimi nashukuru sana. Unaitwa nani? Unataka sawa sawa sawa. Ngoja chap dakika moja. Bana unaitwa nani wewe?
Aisee, mimi naitwa Michael.
Bana Michael.
Naitwa Michael.
Michael, hili limeshafika.
Hili limefika basi.
Limefika?
Sawa sawa.
Au vipi bana? Nashukuru sana Michael. Bana sikiliza, Michael hapa kutoka kwa fan wa Sundown na Yanga pia. Bana dada yangu mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa. Sikiliza, mimi naomba ushike mic dakika moja tu tumalize hili jambo. Dakika sifuri tu. Sikiliza, mimi naona hapo umekuja kuiba hiyo. Sasa nitaka nisikuonyeshe ujui ni nani ambaye ni. Anyway, tuanze tu moja kwa moja. Hii picha. Mwambie lolote mwenye picha hii. Maoni gani unaweza kumwambia? Chochote kile ambacho kiko moyoni mwako na kichwani mwako. Twende.
Mimi namuomba waboreshe miundombinu. Miundombinu tu na ulinzi uongezeke.
Kwa nani yani?
Kwa sisi raia.
Sawa sawa.
Tunataka ulinzi.
Sawa sawa, sawa sawa. Na nini kingine?
Na miundombinu. Barabara zetu ziboreshe zaidi ya hapa.
Si unajua sasa hivi yuko anatumikia majukumu yake wapi?
Ndio, tunajua, lakini tunachomuomba atufanyie, yani tunasemaje? Miundombinu development, yani iwe juu kabisa, yani tuwe wa kimataifa. Hapa bado.
Safi sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Upendo Kavishe.
Bana, kutoka kwa Upendo, mimi limeisha hilo hapo. Upendo.
Abe.
Limefika hilo.
Sawa, asante.
Lako limefika, nashukuru sana. Bana, sikiliza kutoka kwa Upendo. Anatukimbizia bodaboda wetu hapa. Tulikuwa tunataka tupate jambo lingine. Anyway, sikiliza. Mimi naitwa Abdi Millionaire, nimeshakuletea maoni ya kutoka kwenye picha hii hapa. Bana bodaboda. Sikiliza. Tuko kwenye kituo cha bodaboda, wanangu wanasaka pesa. Exactly. Sikiliza, Kinondoni Mkwajuni. Bana, nina jambo langu mwanangu, naona umekuja hapa. Kama hujaona kitu ambacho ninachokifanya, basi ninachokifanya mimi ni kuchukua maoni kutoka kwa Tanzania. Kutoka kwenye picha hii hapa. Yaani mwenye picha hii hapa, nataka unambie, umwambie lolote lile ambalo liko rohoni mwako, liko kichwani mwako, dukuduku lako lolote lile. Mike hii hapa, twende baba.
Sijajua mada yake.
Sikiliza, bado sijakuonyesha picha. Nataka tu mimi naenda na picha. Ukimwona mwambie. Sawa eh? Uko tayari? Haya, huyu hapa.
Huyu.
Huyu. Amecheka mwenyewe. Huyu.
Huyu ni mwamba ndio. Sawa bwana. Tunamwomba lolote atakalofanya alifanye.
Sawa sawa. Maoni mengine au labda mawazo au labda ushauri labda au labda yale aliyoyafanya, chochote kile.
Kwa kweli aliyoyafanya ni mengi mazuri. Kuna mabaya ameyafanya, lakini hayo hatuwezi kuyaongelea. Mazuri ndio inatakiwa mtu aongelee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini huyu jamaa tunamuomba aendelee kwenye uongozi, aendelee kuwepo mpaka kesho.
Kuwapambania Watanzania.
Mpaka kesho.
Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Elia Petro.
Bana, kutoka kwa Moses Elia Petro limeisha. Sikiliza, mimi naitwa Abdi Millionaire. Bana, huyu jamaa mwenye picha hii, uko tayari kuongea lolote lile lililoko moyoni mwako, kichwani mwako kuhusu mwenye picha hii?
Nitazungumza ninachokielewa.
Weka mic vizuri.
Nitazungumza ninachokielewa.
Uko tayari eh? Haya, huyu hapa.
Mimi nakusikiliza, unafahamu, najua utakuwa unamfahamu.
Huyu ni Paul Makonda.
Ehe, twende baba.
Sifa zake anapambania sana vijana.
Safi sana.
Na yeye ndo mtu alopambania bodaboda aingie mjini hapa baada ya kuwa anakamata kamata nyingi. Yeye ndo akasema jamani, tafuteni kazi za kufanya. Hao ni wana vijana ambao wanatafuta ajira, waacheni wafanye shughuli zao.
Sawa sawa.
Tunafanya shughuli zetu.
Kumbe hiyo ndio aliopambania nyinyi bodaboda.
Haya, aliongea kauli za kishujaa kidogo akalegeza kwa anatusumbua.
Kauli za kishujaa. Napenda sana hilo. Kwa hiyo na lingine ambalo unalo labda unaweza kumwambia.
Aendelee tu kupambania vijana na kusimamia katika misimamo ya kazi zake anazofanya.
Ase, unaitwa nani?
Anaitwa Joseph Obedi.
Bana, kutoka kwa Joseph Obedi, mimi nishamaliza, kaongea la msingi sana na kaongea kitu ambacho sijakisikia kutoka kwa watu wengine. So bana Joseph, nipe tano mwanangu, limeisha hilo. Sikiliza, mimi naitwa Abdi, unaweza kuniita Mnambanamba Abdi Millionaire. Sikiliza, mimi na jambo hili hapa, jambo hili hapa linamfikia yeye kama lilivyo. Me, I don't cut corner, I don't cut shortcut, I go straight. Sijui mmenisikiliza Kiingereza nilichokiongea. Yaani sikia, safi sana. Yaani maana yake siendi kona kona wala sikati mchochoro. Naenda njia kuu lami kabisa, barabara kama sio lami basi nanyoosha maelezo. Sikiliza. Leo ndio siku yake kabisa, anafanya one of the best festival huko Arusha. Anapambania watu wa Arusha. Sasa sikiliza, ngoja nihame kijiwe. Nahama kijiwe. Naenda kupambana kuona wana maoni gani Watanzania wengine, wana Dar es Salaam wanamisi vipi huyu mwamba. Naitwa Abdi Millionaire, niko kwenye street Kinondoni. Sikiliza, jambo moja tu niko nalo hapo mtaani leo. Samahani, nakula mahindi, yaani ndo tamaduni yetu. Now if you know or you don't know, this is called mahindi. In English ni maize. Kila anachukua maoni kwenye picha hii hapa ambayo huwezi kuiona. Nataka watu waniambie mwenye picha hii, wakiona mwenye picha hii wakimuona, wakiona ni nini ambalo wanaweza kuliongea. Asanteni sana. Sikiliza. Njoo, njoo, njoo kamera. Dadangu, mambo? Mambo dada. Nimekushtua. Nimekushtua. Hey jamani. Kumbe nimekushtua eh? Sikiliza. Ngoja dadangu, nisikie mwindi wangu. Ngoja mwindi wangu upate moto kidogo. Mambo vipi dada? Nipe tena kwanza. Sikiliza. Mimi naomba nishikie mic tu. Shika mic tu hivyo. Hivyo wewe shika kwako hivi. Mimi ya kwangu ninayo. Mimi nina picha hapa.
Sawa.
Hii picha niliyokuwa nayo nataka umwambie mwenye picha hii lolote lile lililoko rohoni mwako, kichwani mwako, lolote lile. Uko tayari kumuona?
Yeah, nipo tayari.
Haya. Huyu hapa. Samahani, nakula mahindi. Ndio tamaduni zetu. Niambie. Mwambie lolote lile. Huyu jamaa huyu.
Nimwambie chochote yani.
Ehe. Weka mic vizuri. Weka mic hapa. Ehe, yes.
Sijui hata nimwambie nini.
Ehe.
Mimi afight tu kwa kile alichokuwa nacho basi.
Ehe. Sijakusikia umesema?
Afight yani kwa kile anachokipigania, yani apambanie zaidi, aongeze juhudi kwa nafasi aliyokuwa nayo.
Ehe, na lingine?
Jamani, si moja au?
Na kuna yani
Kingine aongeze upendo. Aongeze upendo kwa watu waliokuwa karibu yake na watu ambao wanamzunguka hivi. Unajua shida ambazo zitakuja kutokea na atakayekuja kukusaidia huwezi kumjua.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unajua kwamba alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wewe kama mwana Dar es Salaam, ni kitu gani ambacho unakimiss kutoka kwake?
Ni vingi tunavimisi.
Ehe. Nipe kimoja, viwili.
Ni vingi, tunaona uzalendo wake, yani utendaji wake wa kazi ulivyokuwa mzuri, tunaumisi pia.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Anaitwa Catherine.
Bana, kutoka kwa Catherine hapa nishamaliza. Catherine, nashukuru sana, umetoa lako la moyoni na kichwani. Unaweza kutufollow. Mimi natumia Abdi Millionaire. Millionaire ile ya Kiingereza. Abdi ni ABDI Millionaire. Kwa hiyo nakuomba sana utufollow. Mimi nishamalizana na wewe. Asante sana.
Imeisha. Dadangu, habari yako? Ah, acha yako bana, chukua maiki kidogo.
Kweli tena.
Dadangu anayechoma mahindi hapa hataki kuongea lolote. Si unamjua nani lakini huyu hapa huyu?
Mimi namjuaga tu ni Makonda.
Ah, unamjua ni Makonda. Umemuona?
Ongea sijui.
Ah, nipe neno moja tu la kutoka kwake. Moja tu, moja tu. Mwambie lolote. Mwambie lolote.
Aendelee na kazi.
Aendelee na kazi.
Apige kazi.
Sawa sawa. Nyingine?
Tunamwombea dua tu, Mungu amfanyie wepesi.
Sawa sawa. Eh bana, Mheshimiwa Paul, sikiliza. Mama anakuombea dua, anakuambia endelea na kazi, yeye anachoma mahindi hapa. Sio kesi, sio lolote. Mimi nishamaliza la kwangu. Maoni ya Watanzania yanaenda kwa watu husika. Naitwa Abdi Millionaire, unaweza kunifollow kwenye Instagram, natumia Abdi Millionaire. Social media zote, YouTube, Instagram, Twitter, sijui TikTok, Abdi Millionaire. Eh bana, kamerameni wangu, twende. Eh bana, niko na jambo moja tu hapa mtaani, na bahati nzuri leo niko Kinondoni na hapa ni Mkwajuni. Leo nimeona niwatembelee wanangu wa bodaboda, watu muhimu sana, wanatusafirisha sisi wasafiri au wana Dar es Salaam kwenda sehemu mbalimbali. Sasa tuna jambo moja tu leo kwa bodaboda, na picha ambayo muhimu sana, mtu muhimu sana yuko kwenye picha hii hapa, huwezi kuiona. Nataka maoni tu, nataka mwenye picha hii wamwambie watu wa bodaboda, wamwambie ni nini ambacho wanaweza kumwambia kikoloni mwao, kichwani mwao, lolote lile. E bana, wanangu wa bodaboda, leo nimewaibukia wanangu, nipeni tano kwanza. Wakuu. Eh bana, sikiliza. Mimi wewe utakula, sikiliza, wewe kula msosi mzima, mimi hilo tunda ndio nitakula. Yaani nikimaliza huu mwindi nitakula hilo tunda mwanangu. Sikiliza. Mwanangu, mimi nina picha. Hii picha hii hapa, najua hamjaiona, lakini nataka mwambieni lolote lile mwenye picha hii, lolote lile liloko rohoni mwenu. Nitaanza na mwanangu hapa, mzee baba. Sikiliza. Kwanza shika mic hii hapa. Hapo hapo tu. Ba mwanangu, uko tayari? Haya, huyu hapa. Niambie lolote lile, mwambie lolote lile huyu mzee baba.
Kwanza niseme kwamba cha kwanza namkubali kwamba ni mchapa kazi. Pia na force ni mforce, yani na force mambo yanaenda.
Sawa sawa.
Game changer huyu jamaa.
Ana force mambo yanaenda na ni
Game changer pia.
Lingine.
Nafikiri ni hayo.
Bwana, kutoka unaitwa nani?
Naitwa Revocatus.
Bwana, kutoka kwa Blaza hapa. Limeisha hilo. Mpe mic jamaa. Mimi nasogea tu hapa.
Pamoja sana, pamoja sana.
Eh. Huyu nikuachie kabisa na
kabisa, niachie nishike. Bwana. Huyu jamaa namkubali. Yaani tangu akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni mpaka anakuja kuwa mkuu wa mkoa, nimemkubali. Ameingia kwenye chama cha CCM kuwa ni nani? Nimemkubali vibaya mno.
Kama mwenezi eh?
Mwenezi. Nimemkubali na hata kama akigombea mbele ya safari kuwa rais nikiwa hai, mwanangu namwaga zote kabisa.
Eh bana. Unajua kama sasa yuko wapi?
Yuko Arusha. Yuko Arusha na anapambana.
Leo anafanya festival la Land Rover Festival. Alishafanya pikipiki, sasa hivi anafanya Land Rover Festival. Hebu niambie ni nini ambacho unachokumbuka alichowahi kukifanya hapa Dar es Salaam ambacho hakiwezi kutoka kichwani mwako?
Hapa Dar es Salaam kwanza akiwa mkuu wa mkoa ametutetea sana bodaboda. Mambo ya kamata kamata hii kidogo amepambana sana. Ametubeba vibaya mno. Na alikuwa ndugu yetu kwa upande wa bodaboda.
Mwanangu, ongea la mwisho. Hakutaja jina lako.
La mwisho, wakati akiwa mkuu wa mkoa amepambana sana kina mama wale ambao wametelekezwa na familia.
Mimi nilikuwa sasahau hilo.
Ulisahau? Basi hilo lenyewe hilo mwanangu. Kapambana sana kina mama ambao wametelekezwa. Pia walemavu.
I say. Wewe kichwa. Ile kompyuta.
Nakwambia namkubali huyu mheshimiwa. Mheshimiwa namkubali sana. Yaani napenda hata kama baadaye akitoka huyu mama basi huyu Aingie kwenye nafasi.
Ah, sasa hii kampeni.
Ah, sio kampeni kwa vile namkubali bwana. Ah, wewe.
Sitaki.
Mimi namkubali.
Hiyo kampeni.
Ah, sio kampeni, kampeni. Naongea kutoka moyoni. Hili ni jembe. Huyu mheshimiwa Paul Makonda.
Unaitwa nani mwanangu?
Mwanangu mimi naitwa Shadrack Daudi Chibwana.
Bwana, ngoja nakupokonya picha, naona unataka kampeni yako.
Pamoja.
Mwanangu wewe, shika. Shika picha. Wewe shike. Haya. Wewe shika haya. Neno moja tu. Usimalize muda mwingi, neno moja.
Neno moja.
Eh,
mimi jamaa namkubali kiujumla.
Unaitwa nani?
Naitwa Msuya.
Sikilizeni, leo anafanya Bentoto Festival Arusha kule na mengine mengine aliyofanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.